Hii hapa ni simulizi ya Kikeke Digital, na hapa sasa ndipo ambako tumekuja kuchukua simulizi yenyewe halisia ambayo hujawahi kuisikia sehemu yoyote ile Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakukaribisha kusikiliza na kutazama wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao yetu, na usisahau kusubscribe kwa sababu itakuwa vizuri sana wewe utakuwa unavipata vyote ambavyo viko kwenye simulizi ya Kikeke Digital. Mimi naitwa Abbas Maloa, niko na mtu ambaye anatuhadisia simulizi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nini kimemsibu? Twende na mimi na huyu hapa ndio ambaye niko naye hapa. Bwana vipi?
Shwari, mambo fresh fresh kabisa.
Mambo anasemaje? Fresh kweli? Safari hii nataka nisikie kama nilivyoambiwa. Nimeambiwa bwana, ukimtafuta huyu bwana utapata simulizi kali sana kwenye Kikeke Digital, watu watapenda sana stori yako. Hebu niambie kwanza unaitwa nani na stori yako ilikuwa gani? Kwa sababu mimi aliniambia watu, sasa watu watakao kusikiliza wewe mwenyewe.
Mimi naitwa Hamisa Mori, mzaliwa wa Pemba. Hamisa Mori Nasoro, mzaliwa wa Pemba.
Simulizi yako ikoje? Hebu tuambie kwanza.
Mimi simulizi yangu ya kweli, yani nilizaliwa Pemba, nikaasu Pemba kule, nikaanza kufanya matokeo Pemba kule, nikakamatwa, nikafungwa chuo cha mafunzo, nikatoka, nikaenda tena kwa sababu sikujifunza kitu. Nikarudi tena, nikafungwa tena, baadaye ndo nikaanza kuondoka Pemba mwaka 2000, nikaja zangu Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam hapa nimekaa kidogo kasielewi, nikawa enda zangu Mafia. Mafia kule ndo nikaanza maisha. Nimeanza maisha kule Mafia, kapata tatizo, kapata kesi kubwa. Kupata kesi kubwa nikafungwa miaka 59.
Ukafungwa miaka 59. Kwanza umeniambia turudi nyuma kidogo kabla ya hiyo miaka 59. Turudi nyuma kidogo, tunakutana na kitu ambacho nikikinukuu umesema kwamba haukujifundisha kitu yani kule kwenye gereza la mafunzo Zanzibar, si ndio? Kwa sababu gani hujajifundisha kitu?
Unajua si binadamu bwana, unakaa sehemu unajifunza tabia, lakini wale nilokutana nao bado walikuwa hawajakuwa tayari ili kuacha matatizo. Ndio kwanza walikuwa wanatupa hamasa za kuanza tena upya yale matatizo.
Akina nani hao?
Wale nilokutana nao wafungwa wenzangu,
Yani kwamba wao wenyewe wako kule lakini bado wanatengeneza dalili za kuendeleza matukio.
ndio
Hiyo ndani ya jela sasa hiyo.
ndani ya jela, ndio
Haya umeniambia jela yako wewe umekaa mafunzo mara mbili, mara tatu, mara mbili.
mara 4.
Zanzibar umefungwa mara ngapi?
Zanzibar sijai kufungwa, ila Pemba sijai kufungwa mara 4.
Pemba mara 4. Mara kwanza ilikuwa nyundo ngapi?
Mara kwanza nilifungwa mwaka, mara ya pili nimefungwa miaka 2, mara tatu nilifungwa miezi 6, mara ya 4 nilifungwa miezi 12.
Hebu niambie mara ya kwanza ilikuwa kosa gani kwanza?
Kesi tu za ugomvi ugomvi.
Ulikuwa mgomvi mgomvi wewe? Sio wizi.
Kesi ya kwanza ya ugomvi ugomvi, ya pili ya wizi.
Wizi uliiba nini wewe?
Vunja duka nikaiba vitu ndani ya duka nikaenda kuuza.
Hii nyingine
Zote zilizobakia zilikuwa za wizi zote.
zilikuwa za wizi. Na kweli ulikuwa unafanya au watu maana wanasema oh watu si wengine watu wanaenda jela bila hatia si na nini. Wewe kweli ulikuwa unapiga mzigo kweli?
Nilikuwa nafanya kweli. Nilikuwa nafanya kweli, lakini nilivyokuja nikaacha, bidi nikaondoka zangu Mafia. Mafia kule ndo nikaenda kuanzisha tena matukio kama nilivyokuwa nafanya mwanzo.
Yaani wewe ukomi yani.
Nilikuwa sijakoma, lakini mara hii nilivyofika Mafia ndo maana nimekoma sasa. Sababu kule nilifungwa miaka 59, arobaini 21 na zote zilinifunga.
Na zote zilikufunga wewe. Hebu tuambie kisimulizi zaidi. Yaani kwamba ilikuwaje kesi yako hiyo ambayo unatuambia miaka 59? Hebu nikipunch zile nataka mimi nisikie watu wasikie yani. Kwamba ilikuwaje hiyo kesi ya miaka 59?
Yani
Ni mtu mmoja anafunga miaka 59 na kesi 20 roba ngapi?
arobaini 21.
Hebu tuambie hiyo ilikuwaje hiyo?
Mimi Mafia.
Mafia hiyo.
Mimi nilikuwa naishi Mafia, lakini sina ndugu yoyote na nilikuwa sina kazi maalum. Baada ya kuishi Mafia pale, nikaanza Kuunda kikundi cha uhalifu. Baada ya kuunda kile kikundi cha uhalifu, ikawa sasa tunatoka usiku, tunafuata maduka makubwa, tunavunja, tunaiba, mali tunauza, tunagawana, ikawa hivyo hivyo tunafanya.
Hasa mali za wizi ulikuwa unauzaje? Yani ulikuwa na wateja unawapata kabisa au mnatumwa?
Wateja unao tu kutoka na wale wapo watu special wananunua vitu vya issue.
Oh.
Wapo.
Ehe, buburuba mzee ukakamatwa wewe.
Nikakukamatwa, kukamatwa kweli, kamatwa na laptop, kamatwa na sabufa, kamatwa na flat screen TV, nikakamatwa na vitu vidogo vidogo tu. Umeona? Bali kukamatwa na vile vitu,
Ngoja kwanza, siku kukamatwa ilikuwaje? Yani inawezekana tukamatwa kamatwa tu. Ni siku kukamatwa, hebu ni hadithi yani ilikuwa kwaje? Machale ya muda mkucha si mwizi lazima uwe na machale machale. Ilikuwaje ukamatwa Kindezi?
unajua kukamatwa kwanza ujue serikali ina mkono mrefu.
Ndio.
Umeona, utafanya vitu wewe, utafanya vitu, lakini ipo tu siku moja utatiwa mkononi. Ndio imetokea hivyo.
Ehe.
Nimefanya we, lakini ikafikia siku nikatiwa mkononi. Na alilosababisha mimi nitiwe mkononi, yule nilomuuzia vile vitu alikamatwa navyo.
Ah.
Baada ya kukamatwa navyo akanitaja, na mimi sikukataa, ni kweli. Ikabidi ile vile vitu ndio ikawa kama ni ushahidi.
Krrr, polisi.
Polisi pale nikachukua maelezo, nikapelekwa wiki mbili rumande, wiki mbili nikakaa, ndo kesi ikawa inaanza.
Mwaka gani?
Ilikuwa 5 2015
2015 hiyo. Mahabusu mwanangu, ehe.
mahabusu 2015 nimekaa pale 2015 hiyo hiyo ndo nikaanza kufungwa sasa.
Mahakamani hujasi. Umepitia mahakamani ilikuwaje?
Ndipo sasa nilipotoka
Hamna kesi yako bwana mdhamini fulani bwana fresh.
hamna mdhamini, nilipotoka mahakamani, nilipopelekwa, tulipotoka polisi mahakamani ndo nikapelekwa mahabusu. Mahabusu kule ndo kawa naendeleza kesi. Unaona? Kesi ile moja nilijua ni ile moja, kumbe pale kituoni kuna kesi karibuni hata 20 zipo pale.
Zako au hazina mtu?
Zote zangu, zote za kwangu, kwa sababu nilikuwa kumbe nimeanza kutafutwa kipindi kirefu, ilikuwa sijakamatwa.
Zote zako.
Umeona? Kipindi kirefu wamenitafuta haja kunikamata. Wamekuja kunikamata na kesi hiyo ikabidi niambatanishwe na zile zote za nyuma.
Zote za nyuma zikawa zinasoma mahakamani.
Zinasoma mahakamani na zote nikazikubali, na ndio ni maana nikafungwa, kwa sababu
Na watu mbona watu wanasema bwana mahakamani, wanasema ndio wewe umefanya hilo tukio au hujafanya? Sio. Wewe ulikuwa unaitikia tu.
hasa mimi nilitikia kutokana na mimi sina ushahidi. Kwa hiyo utakataa vipi wakati ushahidi kidhibiti kipo ubaoni pale, utakataa vipi? Kwa hiyo mimi nikaona sisumbue mahakama, nikakubali mimi, ndio maana nikafungwa zile robbery 21 zote, ikapatikana miaka 59.
Yaani wewe ndo unafungwa miaka 59.
Na tulikuwa na wenzangu, lakini wenzangu wale walikuwa wadogo. Kwa hiyo kama walikuwa wadogo, ikaonekana kama mimi wale ndio nilikuwa nawashawishi mimi, na kweli nilikuwa ndio nawashawishi, kwa sababu wale ni watoto ndio humo miaka 10 na miaka 21, ndio kama hivyo 21, mwisho mkubwa anafika miaka 26. Kwa hiyo wale walikuwa ni wadogo.
Kwa hiyo wenzako wote wakatoka wale.
Wale wenzangu wote wakatoka, mimi ikabidi nikawekwa pale magereza, nimekaa mwaka mmoja, ndio ikaja ndege nikapelekwa Ukonga
Kwa hiyo ulikuwa unatumikia gereza la Mafia.
Mafia. Nimekaa pale Mafia 60 hata mwaka unafika. Ndio pale kawa tunasubiri ndege ya kutupeleka Ukonga.
Kabla ya ndege kwanza, hebu tupe mishemishe. Mbona mfungo unapanda ndege, mbona unapanda sifa, mfungo gani? Hebu tuambie ilikuwaje kule magerezani ulivyofika mara hiyo ambayo ndio ulishaanza kufungwa fungwa na mazoea yalikuwa Pemba, sasa hivi Mafia. Tofauti iko wapi magereza ya Mafia na lile gereza la Pemba?
Tofauti ujue, kwanza gereza la Pemba hawaiti gereza, kile kinaitwa chuo cha mafunzo. Umeona? Tanzania huku ndo wanaita magereza, ndo tofauti ipo hapo. Lakini hata utendaji wa kazi Utendaji wa kazi wa Tanzania na utendaji wa kazi wa Pemba tofauti kabisa, kwa sababu Pemba kuna fatiki, huku Tanzania bara hamna fatiki.
Fatiki ndo nini?
Fatiki ni kama mfano asubuhi umetoka kwenda kulima, pengine mmehesabiwa mipini 6 ya jembe, jioni unaenda kulima mipini mitatu mitatu, ndo inaitwa fatiki.
Yaani kulima unahesabiwa jembe moja, jembe tatu, jembe mbili, jembe tatu mpaka sita.
Mipini ile mipini ya jembe
Ya jembe inahesabiwa pap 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 mpaka mara sita.
mara 6 panachomekwa mti, hiyo ndio inakuwa ngwa yako.
Fatiki asubuhi umepiga sita hapo.
Jioni hiyo ya asubuhi umepiga 6, fatiki unapiga mipini mitatu ya jembe.
Jioni inakuwa hiyo.
Ile ndio inaitwa fatiki.
Huku sasa bara huku Mafia.
Bara huku ukitoka gengeni saa 8 mpaka kesho tena saa 12 unaingia tena gengeni, kutoka tena saa 8.
Wewe unatugia majina ya kijela, unajua kutoka gengeni si unajua tunaenda kununua nyanya, kachumbari, miogo nini. Wewe, mbona gengeni tena na gerezani vipi?
Genge ni sehemu ya wafungwa wanapofanyia kazi, chini hata wafungwa 30 au wafungwa 20, ile ndo inaitwa genge.
Oh.
Umeona? Ile ndo inaitwa genge.
Ndio.
Yaani ikipita wafungwa 5 tu kuingia 10, ile ndo genge.
Genge.
Bwana, tunaenda genge bustani kulima bustani, tunaenda genge kuni kukata kuni, tunaitwa genge jikoni kwenda kupika jikoni.
Ndio.
Kwa hiyo sababu genge ni mjumuiko wa watu chini ya watu 10, 20, ndio maana inaitwa genge.
Sawa sasa hapo. Umeniambia unasubiria ndege bwanangu. Mfungwa anasubiria ndege.
Nasubiria ndege kutoka na hali kwamba mara ya kwanza zamani ilikuwa wafungwa wanapandishwa maboti haya ya uvushaji, lakini ilikuja ikatokea tukio moja la ajabu. Tukio lile lilikuja likatokea, kuna wafungwa, kwa sababu unapopandishwa kwenye chombo cha maji, mfungwa kwanza hafungwi pingu.
Ah, kama anavuka kwenye chombo cha maji afungwi pingu.
Hafungwi pingu, anakuwa open tu, analindwa yeye na askari magereza, wanakuwa wote mpaka safari yao itakapofikia. Sasa ikabidi wale wafungwa baada ya kusafirishwa karibu na juu wakajitosa baharini. Wale wafungwa kuogelea wanajua, na yule askari naye akajitosa baharini kuogelea juu. Kwa yule alikuja akapoteza maisha, wale wafungwa wakatoroka.